Ikawa ile kesha, lazima kesha ni huwa watu wanaenda usiku, na ilipofika mwendo wa saa 12:30 hivi ndo mama alianza kujitayarisha ili aweze kutoka na kuelekea. Lakini kati ya kijiji chao na kile kijiji alikokuwa akienda kulikuwa na msitu kiasi, na pale msituni kulikuwa ni mahali hatari, kwa sababu kulikuwa na watu wakora, majambazi ambao walikuwa wanawachapa, wanawapiga watu na hata kuwanajisu kina mama na kuwanyang'anya mali zao. Na wakati ulipowadia, mumewe hakutaka sana sana mkewe aende, na alimkataza akamwambia hapana, manake wakati huu umefika wakati wa usiku, huenda mimi sitaweza kukupeleka, manake tunapokaribia katika msitu ule, mahali pale huwa ni hatari sana. Lakini mke wake alisisitiza kwamba lazima angeenda kesha. Waliongea kwa muda sana, mume wake akijaribu sana kumshawishi asiende, lakini mke wake alisema lazima angeenda. Kwa hivyo mume wake hakuwa na jambo lingine ila tu kumwachia aende, lakini alijua hatari iliyokuwa imemkodolea macho. Sasa yule mke alianza safari karibu saa moja, ni mahali ambako ilibidi atembee kama kilomita 7 hivi. Na alipoanza safari walikuwa na walipata kuomba pamoja, na yule mama akaenda. Na alipoenda, kama nilivyosema, mzee ndiye aliyeachwa pale nyumbani pamoja na watoto. Kwa hivyo mama akaenda, na alipofika pale msituni, wale majambazi tayari walikuwa wametokea, huku wakiwagoja watu ili waweze kuwanyang'anya mali zao na pengine kuwaumiza. Lakini yule mama alienda, tuseme alienda kwa imani, na akaenda kuwafikia wale watu ambao walisimama kando ya barabara bila hata kumuuliza swali. Akaenda akawasalimia na wakasalimika. Kisha yeye akaendelea na safari, na akaenda akaenda hadi akafika katika kile kijiji ambako kulikuwa na kesha. Na alipoenda akaingia, aliwakuta watu wakiimba nyimbo za maombi. Kwa hivyo kesha iliendelea, ikaendelea, na ikawa ni wakati wa watu kusalimiana na kutoa shuhuda zao. Na mtu wa kwanza aliyeamka alikuwa ni kijana ambaye alitoka na akasimama akawasalimu watu na kisha akatoa ushuhuda wake. Na ushuhuda wake ulikuwa hivi: mimi pamoja na rafiki zangu ndio tumekuwa tukiwadhulumu, kuwapiga watu na kuwanyang'anya mali katika msitu huu. Na kuna mama mmoja ambaye tulimuona na ambaye alikuja kwa ujasiri, akaja na alipotukaribia tuliona akiwa amesindikishwa na mtu ambaye alikuwa ni jitu la mtu, mtu mkubwa sana ambaye sisi hatungeweza kumenyana naye, sisi hatungeweza kupigana naye. Na yule mama alikuja akatusalimia kwa uzuri, na kisha baadaye akaondoka akaenda. Na tulitazama yule mtu ambaye alikuwa nyuma yake akitembea na kumsindikisha, na hata akatokomea kutoka msituni. Sisi tuliweza kumsindikisha mpaka Huyu mama alipoingia katika nyumba hii, rafiki zangu walirudi na wakatoroka, lakini mimi nikasema ya kwamba sitaweza kurudi, bali ningetaka kujua ni jambo gani ambalo ni mtu aina gani huyu ambaye alikuwa amemsindikisha huyu mama. Manake wakati alipofika tu karibu na nyumba, yule mtu alimuacha na akaenda zake bila kumuongelesha. Kwa hivyo mama aliamka na akasema, mimi ndiye niliyekuta hawa vijana na nikawasalimia, lakini hakika mimi sikuwa nimesindikishwa na mtu yeyote. Hatukuwa na maagano ya mtu yeyote kunisindikisha. Mme wangu nilimwacha nyumbani pamoja na watoto, na mume wangu si mtu mkubwa vile huyu kijana anavyosimulia. Na hakika mchungaji alipoamka akasema, huenda ikawa yule alikuwa ni malaika wake Mwenyezi Mungu ambaye alitokelezea na kumsindikisha huyu mama ili asipate mabaya. Manake alikuwa na upendo mwingi wa kuja katika kesha hii. Kwa hivyo huyo mama kupitia kwa imani aliyokuwa nayo aliweza kuokolewa kutoka kwa majambazi. Na hadithi hii inanikumbusha juu ya mtu mmoja aliyeitwa Cornelius, ambaye alikuwa ni mtu alikuwa ambaye alikuwa ni askari, ambaye alikuwa ni askari mkubwa katika serikali ya Warumi iliyokuwa inawatawala Waisraeli. Na wakati yeye mfanyikazi wake alipokuwa mgonjwa, yeye alitumana kwa Yesu na akasema angetaka mfanyikazi wake aponywe. Na kuna maneno ambaye aliyatoa na akatoa ili yale maneno yaweze kufikishiwa Yesu. Naye alisema haya, mimi ni askari, na mimi nikimuita askari nikimwambia nenda pale, yeye huenda pasipo kuuliza swali. Na wewe Yesu na mamlaka yako, sema neno moja na mfanyikazi wangu atapona. Na Yesu alishangazwa sana na imani iliyokuwa na yule askari, yule ambaye alikuwa anaitwa Cornelius. Na wale watu waliowatuma akawaambia, nendeni rudini, mfanyikazi ameisha ponywa. Kwa hivyo wakati mwingine kazi ya shetani ni kutuletea uoga ili tusiweze kukamilisha au kuwafikia malengo yetu ambayo sisi huwa nayo. Unataka kuanzisha biashara, lakini unapatwa na uoga fulani kwamba pengine ukiweka fedha zako pale zitaweza kupotea, pengine biashara itaharibika, pengine unataka kwenda safari mahali fulani, lakini huna uhakika kama utafika. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo inatufundisha kuwa na imani. Kumbuka mzee Ibrahimu alipoambiwa na sauti, toka katika hapa kwenu na uende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Alianza kutoka, alitoka pale, katoka na mke wake, katoka na mali yake na wafanyikazi wake wote, na wakaanza safari bila kujua wanaenda wapi. Na hatimaye Mungu aliweza kumbariki kwa njia kubwa. Na Abrahamu siku hizi tunamuita baba wa imani. Kwa hivyo tuwe watu wa imani, tusiwe watu wa kupoteza matumaini katika maisha, tusiwe watu wa kupoteza matumaini katika kulihubiri neno la Mungu. Tukienda mahali tuhubiri na watu wakose kuokoka, tusipoteze imani, Tuseme tu hatutahubiri tena. Tukienda pengine tuanzishe kituo na watu wakose kufika pale kwa sababu tumekosa watu kanisani, tusifunge kanisa. Tuendelee kwa imani. Na siku ya Mungu inapoingia, siku ya Mungu inapowadia, yeye huja na baraka zake. Kwa hivyo ninawaomba ndugu zangu na dada zangu mlioko hapa, tusiwe watu wa kupoteza imani. Iwapo umeamua kufanya jambo fulani, lifanye kwa imani na litakuja kutimia. Kwa hivyo ndugu zangu, nawatakia kila la heri. Mungu wetu awabariki, awatendee mema na azidi kuwaongoza katika mambo yenu mnayoyafanya kila siku. Iwapo ni biashara, iwapo ni ajira ulio nayo, Mungu akubariki sana. Shalom.